Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu, na wewe unayemwamini Yesu Kristo, na wewe ambaye unakusudia kumwamini Yesu Kristo ili ufanyike sehemu ya kiungo hai cha mwili wa Kristo, nikukaribishe katika asubuhi ya leo. Katika asubuhi ya leo tunakwenda kutafakari neno la Mungu, na leo tunatafakari juu ya imani. Na sisi wa Kristo, imani yetu ni katika Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na tunamwamini Mungu Baba kwa sababu yeye ndiye muumbaji wa mbingu na nchi. Tunamwamini Mwana kwa sababu yeye ni mkombozi wetu, na tunamwamini Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ni mtendaji wa mambo yote ayasemayo Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe katika tendo hili asubuhi hii ambayo katika ibada hii ambalo tunakwenda kumwabudu Mungu na kutafakari neno lake kupitia imani. Na kabla ya kwenda kutafakari neno la Mungu, na tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, Bwana, wewe ulileta imani yenye wokovu, tena imani yenye ukombozi kupitia mwana wako Yesu Kristo. Mungu, ulibariki neno lako na umbariki, e Bwana, msikilizaji wa tafakari hii. E Bwana, imsogeze hatua nyingine ya kukutumikia na kukucha kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu msikilizaji, kama nilivyosema katika tafakari hii, mimi ninayekuletea tafakari hii ninaitwa Mchungaji Revocatus Imani Gwihangwe. Ni mchungaji katika Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu, kanisa katika Dayosisi ya Central Tanganyika ya Kanisa Anglikana Tanzania. Ninakukaribisha sasa katika tafakari ya neno linaloitwa imani. Imani katika neno la Mungu imefafanuliwa vizuri katika kitabu cha Waibrania, waraka kwa Waibrania sura ya 11 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya! Neno la Mungu linasema imani ni kuwa na hakika. Maana ya kuwa na hakika ni kinyume cha kutokuwa na shaka. Maana ya kuwa na hakika, maana yake ni kinyume cha namna macho yanavyoona na yakaona shaka. Ni kinyume cha wasiwasi, ni kinyume ya kisichokuwepo bali kilichopo. Kwa hiyo neno la Mungu linaposema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, maana yake imani inapita katika nyakati na majira yote juu ya yale ambayo ni hakika. Na hakika ni maana yake ni kile ambacho kipo na ni dhahiri kwamba kipo. Ndiyo maana katika imani tunaona katika ule mstari katika Injili ya Mathayo mstari sura 9 mstari wa 29, Mungu anazungumzia juu ya imani. Moja, ndipo mstari unasema, ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Bwana Yesu asifiwe. Watu walimjia wakiwa na shaka. Watu walimjia Yesu wakiwa na wasiwasi. Watu walimjia Yesu wakiwa hawana imani. Lakini Yesu akaangalia, alipoangalia akaona juu ya maradhi yao wanayaamini kuliko kuamini hakika ambayo imo ndani ya hayo maradhi, ndani ya shida zao, ndani ya hofu zao, ndani ya mashaka yao. Imani yenyewe ilikwenda katika mashaka, halafu Yesu akaiona katika mashaka yao, akaona hakika kwamba iko hakika ndani ya mashaka yao, na wao wakiamini hiyo hakika, basi Yesu atatenda. Na ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Kwa Sababu ya uhitaji wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tulivyoona katika mashaka yao, Yesu katika Mathayo hiyo sura ya 9 mstari wa 29, Yesu yeye aligusa mashaka yao. Alipogusa macho yaliyokuwa na mashaka, yaliyokuwa na wasiwasi, akasema kadri ya imani yenu mpate. Unaona jinsi ambavyo Yesu anagusa maisha yao, anagusa mashaka yao, na ndani ya mashaka yale yeye anagusa imani yao. Na imani yao alipoigusa, ambao wao hawakuiona, hakika yao hawakuiona, hakika ya afya yao hawakuiona, hakika ya baraka zao hawakuiona, hakika ya elimu yao hawakuona, hakika ya amani hawakuona, wao waliona vita, yeye akaigusa imani yao. Na alipoigusa imani yao, yeye akawaambia basi mpate, na kweli wakapata. Na katika Mathayo sura 14 mstari 23, neno la Mungu linasema, naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokucha jioni alikuwa huko peke yake. Maana yake alihitaji watu wawe pamoja naye katika tendo la kuwa na hakika, lakini walipohitajika kuja walikosa hakika ya kupanda mlimani pamoja na Yesu. Lakini wangekuwa na hakika kwamba kupanda mlimani kwa Yesu hawajapanda peke yao, wako pamoja na Yesu, wangepata baraka. Na ndipo katika Mathayo pia 15 mstari wa 28 neno la Mungu linasema, ndipo Yesu akajibu akawaambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Inazungumzia juu ya mama aliyemletea binti mgonjwa, na alipomletea binti mgonjwa, na alimletea akijua imani yake haina hakika, imani yake ina mashaka, lakini Mungu au Yesu alipomwona mwanamke huyu amekumbuka kwamba Yesu ndiye asili ya uponyaji, akapiga hatua akamwendea Yesu. Alipomwendea Yesu, Yesu mwenyewe akasema, mwanangu, binti yako imani yako imekuponya. Saa ile ile akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukija kuangalia hata maisha ya Petro, Petro tu ni mfano ambao yeye alitaka kumfuata Yesu, akatembea akataka kupita juu ya maji, na akamwambia Yesu, nataka kuja, na yeye akamwambia njoo. Lakini Petro akatembea juu ya maji kidogo, na alipoona wimbi kubwa akaona mashaka, akaona wasiwasi, akaona hofu. Lakini Yesu akamwambia, imani yako iko wapi? Kwa sababu imani maana yake ni hakika katika mashaka. Imani ni hakika katika hofu. Imani ni hakika katika magonjwa. Imani ni hakika katika kukata tamaa. Mungu anatutaka tuone hakika. Maana yake tuone hakika. Hakika kama nilivyosema awali, maana yake ni kitu ambacho kinapatikana kama unavyokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika wakati huu wa Kwaresma tunahitaji pia tuwe na imani. Tunahitaji tuwe na imani. Imani kwa sababu yenyewe ni hakika. Tunaishi ulimwengu ambao hakika ya kila mtu imezingwa na mashaka na wasiwasi. Watu wengi hawana hakika, lakini Mungu anataka tuwe na hakika. Na tukiwa na hakika, basi Mungu yeye anakuja kwa ajili ya kutusaidia. Katika Injili ya Luka kumalizia sura ya 5 mstari wa 20, neno la Mungu nasema, naye alipoiona imani yao aliwaambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona jinsi juu ya wale ambao walikuwa ni watenda dhambi, na wao kwa sababu ya dhambi zao walihisi Yesu hawezi kuwapokea, Yesu hawezi kuwasamehe, lakini mashaka yaliwafunika sana, lakini wakachukua hatua ya imani na kusema dhambi zetu ziwe nzito kwa namna gani, tunampelekea Yesu. Wakapiga hatua kumwendea Yesu. Walipomwendea Yesu, hakika ile ikaonekana. Ile hakika yao ndiyo ambayo Yesu anaizungumzia. Anawaambia, naye alipoona imani yao, alipoona hakika yao iliyomo ndani yao, Alimwambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Wakati wa Kwaresma ni wakati ambapo kila aliyetenda dhambi, kwa sababu binadamu wake anafikiri wazi kabisa Mungu hawezi kumsamehe, amepoteza tumaini, amepoteza hakika yake. Hakika yake sasa iko katika mashaka, mashaka yamestawi kuliko toba la kweli. Neno la Mungu linasema asubuhi ya leo Mungu anakualika ukiwa na hakika kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi, ndiye anaweza kusamehe dhambi, yeye ndiye hakika ya kwetu, yeye amekuja kushinda mashaka na wasiwasi. Mungu atusaidie. Kwa kumalizia, Mungu atusaidie kwamba kabisa hakika yetu, thamani yetu ikawe katika ile thamani ya hakika tunayotembea nayo katika jina la Yesu Kristo. Kila aliye na imani asogee kwa Bwana, kila aliye na hakika asogelee hakika, amshike Yesu aliye hakika, na Yesu ile hakika yake ataipanda ndani yake, na shida zilizokuwa zimemzunguka na taabu na mashambulizi ya adui, adui ataachia, na wewe hakika yako itastawi katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kunisikiliza. Nina imani kwamba somo hili fupi na tafakari hii itakusogeza katika namna ya kutumia na kuamini hakika yako kwamba Yesu Kristo, utamwalika Yesu katika maisha yako, utamwalika Yesu katika biashara yako, utamwalika Yesu katika mashaka yako, kila jambo ambalo limekulemea utamwalika Yesu ili awe hakika isiyokoma katika maisha yako. Na Mungu akubariki. Asante kwa ajili ya kunisikiliza, na funika macho yako, ninataka kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana, katika tafakari ya leo, Bwana umetusikilizisha kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Mungu, tazama majira haya, wakati wa Kwaresma, watoto wako Bwana wamezungukwa na mashaka, wamezungukwa na wasiwasi, wamezungukwa na dhiki nyingi, lakini ahimidiwe na atukuzwe Mungu aliyemleta mwana wako Yesu, ambao Bwana wewe ulimleta ili awe kikombozi cha wasiwasi na dhiki zetu. Mungu, mfanye Yesu atembelee kila mmoja Bwana anayeshindana na wasiwasi na shaka la aina yoyote, yeye Yesu afanyike hakika kwa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunaamuru sasa, tunaamuru sasa kila pepo wa chafu, pepo wa mashaka, pepo wa wasiwasi, pepo wa hofu, tunaamuru sasa na tunatangaza kwamba yuko hakika ambaye yeye yuko kinyume na kazi yako Ibilisi ndani ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Wanaza Mungu aliye hai, tunakukemea shetani, hauna mamlaka juu ya hakika ya watu wako. Mungu, sante kwa sababu ya baraka, wafunike e Bwana, watunze katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.